Lakini moja kwa moja napewa information kwamba yani lazima utambue kwamba kwa mfano ukienda sehemu yoyote lazima umbiwe labda bwana kama kwa sababu kuna kitu wanakiita mashtaka labda yani kuna kwa sababu unaingia mkataba na watu wa kuzimu. Sasa kama maslahi yako au madai yako pia unapatikana wapi, viongozi wako ni wapi, kwa moja kwa moja, kwa sababu uongozi kama nilivyokuambia uongozi, kwa sababu mimi nilivyoenda moja kwa moja kuzimu, nimeenda moja kwa moja makao makuu ya kuzimu, lakini nikapangiwa branch ndio branch yangu ipo wapi? Ipo Tanzania. Kwa ambao branch yangu ipo Tanzania, lakini namheshimu tu, lakini sio mkuu wa kuzimu. Mkuu wa kuzimu yupo wapi? Yupo China moja kwa moja. Si hapo nimeeleweka? Labda swali lako nimeelewa vizuri.
Yaani kwa maana yule kiongozi sasa shetani mkubwa
Ndio.
makao makuu yake hapo China, ila katika kila nchi duniani kuna matawi na viongozi mbalimbali kwa niaba tu ya kumtukuza na kumkuza shetani na kueneza nguvu za shetani na kufanya kazi za kishetani, si ndivyo?
Ndio. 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 Ndio hivyo. Ndio hivyo hivyo. Yani kifupi kama yani seme super power wa duniani ni nani? Ni Marekani. Lakini yeye ndo anaweza kaamuru Tanzania labda kitu fulani fanyeni kitu fulani, yes ndo super power. Lakini katika hiyo katika hapo Tanzania si kuna rais? Ndo kama hivyo. Yani kama yani kwa sababu hata kuzimu pia kuna mikataba, yani kuna katiba pia. Katiba ya kuzimu yani yenyewe automatically kila ukienda kuzimu ipo kila sehemu imewekwa. Lakini kuna muhuri ambao muhuri tofauti na nilivyokuambia lugha ya kuelewana, lakini pia kuna muhuri ambao muhuri wenyewe unapigwa kwenye sehemu ambao tofauti, naweza nikasema sihitaje hiyo kila, yani itakuwa sio vizuri kidogo. Lakini
Yaani unapigwa muhuri kwenye mwili.
kwenye mwili ndio.
Hiyo ni tofauti na hiyo katiba.
Katiba ni tofauti, katiba ipo pale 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 kwenye mizimu.
Yaani kabisa kuna sheria zao kabisa, katiba inafuatwa kabisa. Yaani tuizungumzie kwanza katiba. Inazungumza nini katiba ya kuzimu?
Katiba kuzimu ina vipengele vyake, kukiuka masharti ulioambiwa. Kifupi ni kama sheria tu imetungwa ili ukikiuka unafuatwa, unaambiwa bwana kipengele kinasema hivi kinasema hivi na umekiuka basi kuna hiyo katiba ina vipengele vingi sana, lakini vipengele muhimu na vikuu ni vipo kama 5 au 6 kama sijakosea. Cha kwanza kabisa ni kumwabudia yeye shetani, na cha pili ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile, yani hicho yani kinapendwa sana kwa kule.
Shetani
Na cha tatu kutoa kafara. Cha nne ni zipo 5, lakini hivyo viwili nahisi kama nimevisahau, lakini vipo vitano hivyo pendwa, yani hivyo ni pendwa vitatu hivyo
vikuu ambavyo lazima vifuatwe: kutoa kafara, kufanya mapenzi kinyume na maumbile na kumwabudia shetani.
ya lazima vifuate. Yani hivyo ukivifuata hivyo, yani moja kwa moja utapendwa na cheo kitaongezeka na zaidi. Basi tukiwa tunaendelea pia huku katika hizi changamoto za kuwalaghai watumishi na kuwapeleka katika mafuta na kuwapa mapawa, kuna kisa kimoja ambacho sitoweza kukisahau. Kuna kijana mmoja alikuwa anatamani na yeye kuja kumiliki pesa, kumiliki magari. Sasa ajui ataanzia wapi na ataishia wapi. Basi mimi kwa sababu asilimia kubwa sisi wapo ambao tunawapenda sana, tofauti la labda watumishi labda nini, na watu ambao wana nyota. Yaani watu ambao wana nyota huaga na sisi tunapenda sana watu wenye nyota, kwa sababu wanakuwa wanatusaidia sana katika kazi zetu. Watu wenye nyota ambao hizo nyota kwa maana ametunukiwa toka akiwa wapi, akiwa yani toka akiwa amezaliwa, yani huaga amezaliwa tu na nyota ambao sasa sisi tunafanyaje, tunawapenda pia. Basi kisa cha mtumishi ikiwa hivi, alikuwa ni kijana mdogo sana na kama sikosei alikuwa miaka 20 hivi, 20 na 20, 21. Akawa amenifuata mimi. Nifuata akawa ameniambia, bwana mimi bwana Nataka niwe mtu mkubwa sana hapa Tanzania, lakini sijui naanzia wapi, sijui naishia wapi, na nataka nimiliki pesa. Nikamwambia sasa hivyo ni vitu vidogo sana. Je, utafuata masharti ambayo nakwambia? Tukawa tumeelewana, akasema masharti mimi nitafuata na kila kitu. Sawa. Basi nikamwambia jinsi ya kupiga pesa na kutengeneza pesa hakuna kitu kingine zaidi ya nini? Zaidi ya kuwa mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu mimi nitakufanya utakuwa mtumishi mkubwa sana, kwa sababu huyo mtumishi alikuwa ni mtumishi wa huko Iringa huko. Nikamwambia cha kwanza kabisa nifanye waumini wako kuwafanya watu wa kuamini pia, na watu kuamini ni kwa njia moja tu, kuwatangazia wewe ni nabii wana manabii katika dunia. Yaani sijui unanielewa kusema manabii wa manabii, yani ni mtu mkubwa, yani ametumwa na Mungu, na huyo moja kwa moja atakuwa anajitangaza kwamba yeye kashafanyaje, ameshaonana hadi na Mungu, yani macho kwa macho na Mungu. Kwa yani wakisikia hivyo katika ulimwengu huu watu watafanyaje? Watastuka. Wataona sasa huyu ndo nabii wa kweli, kwa sababu Yesu wanavyosema mwenyewe, Yesu alivyoondoka alisema atakuja manabii wa kweli na nini na wa uongo. Kwa wataamini sasa kama kaonana na Mungu huyo atakuwa ni nabii wa kweli moja kwa moja. Basi nikawa tunaongea na nimetengenezea mazingira awe mtu mkubwa sana. Nikamwambia nitakupa mapawa na kila kitu, lakini pia masharti utafuata. Akasema mimi nitafuata na kila kitu. Sawa. Nikawa kwa sababu pesa ni ndo kila kitu. Nikawa nimemkabidhi pesa kwa ajili ya kujenga kanisa. Nikawa pia nimemkabidhi mapawa. Mapawa kwa maana ya mafuta, nyota pia, kwa sababu kuna kama unataka mtumishi wa Mungu mkubwa lazima uwe na nyota. Yaani huwezi kuwa na mapawa, unaweza kuwa na miracle hiyo miujiza, lakini kama hauna nyota ni kazi bure. Nyota kwa maana kung'aa, nyota yako ing'ae. Yaani wewe ukiongea jambo lako linasikizwa na kila mtu. Yaani ushawishi, nguvu ya ushawishi uwe nayo ya kutosha ili ufanyaje, wavute waumini. Nikampa kila kitu kinachohitajika kwamba yeye ni mtumishi, ajulikane kuwa ni mtumishi. Na pia nika nimempeleka kule kuzimu, akatambulika pia, akawa kidogo ni mtu mkubwa pia. Lakini tofauti na tu mtu mkubwa, sasa alivyopata hiyo miujiza na kila kitu na pesa akawa tena atengeneza, tukawa tumeshindana na kitu kidogo sana. Kitu kidogo kwa maana, kwa sababu mimi kwa mfano mimi ni agent, nikimpeleka mtu lazima mimi mwenyewe nifaidike kwa namna moja au nyingine. Sasa kufaidika na mimi kwa sababu mimi ndo napeleka watu, na mimi lazima nifanyaje, nitoe kafara pia, kwa sababu ilikuwa kila mwezi lazima nitoe kafara watu watatu. Yani hiyo yani ipo nje ya katiba, yani siseme ipo nje ya katiba. Yani hiyo lazima kwa kila mtu ambaye yupo kule kuzimu lazima atoe kafara. Yani wewe ukiona watu wa kuzimu wanahangaika, watumishi sijui watu wakubwa serikalini, watu wakubwa kwenye miziki wapi, yani lazima kwa vyovyote vile kafara lazima itoke. Huwezi kuwa maarufu bila kutoa kafara. Yani kafara kwa maana ni damu. Huwezi kuwa maarufu, huwezi kuwa. Yani ukiona umeshindwa kwenye kutoa kafara, basi unarudi katika hali yako ya kawaida.
Kwa maana hiyo hakuna watu maarufu, hakuna watu wakubwa ambao hawako kuzimu au hawako katika hizo nguvu za kichawi. Kuna wengine wamebarikiwa na Mungu tu ambapo wao ni maarufu na vitu kama hivyo. Hakuna watu kama hao unataka kuniambia?
Wapo wengi sana, wapo wengi sana. Yani kwa maana nazungumzia asilimia kubwa ya watu wengi, sio kwa nguvu zao za Mungu, ni nguvu tu za ziada ambazo mimi nazizungumzia hapa. Watu wengi wapo wamebarikiwa na Mungu, yani wapo wengi sana wamebarikiwa na Mungu, wengi wengi sana katika ulimwengu huu. Lakini sana sana naozungumzia hapa wengi, yani hapa ni asilimia chache, 50 kwa 50. 50 wanamtegemea Mungu, 50 ni kwa njia tu ya nini, ya kishirikina pia. Kwa hiyo nikawa sasa nikawa na mimi sasa lazima nitoe kafara. Sasa nikawa nimemfuata kwa sababu yule mtumishi alikuwa sasa yeye kazi yake ni kutoa tu watumishi wake nini sadaka, watumishi wake sadaka. Sasa nikawa nimemfuata, nikawa namwambia bwana, nabii utoe mkeo, sababu alikuwa alikupita, yani baada ya kufanikiwa vile kupita hata miezi mitatu au minne akawa ameoa yule mtumishi. Sasa kipindi kile kile ambao yeye mtumishi anamuona mke ni mzuri, mke ni sasa watengeneze maisha pale pale, mimi nikafanyaje? Nikatumia njia ile ya kufanyaje?
Kutaka kafara yake.
Kutaka kafara yake. Basi hii kwa sababu muda mwingine tu sio kumkomoa, kwa sababu hakuna kafara nzuri kama mtu kitu ambacho unakipenda. Yaani kitu ambacho unakipenda afu kakitoa kafara. Yaani kafara nzuri sana na inapokelewa vizuri sana kule kuzimu. Basi nikawa namwambia hilo swala, akawa sasa anapingana na mimi juu ya swala hilo. Akasema bwana, mke tumetoka kumoa juzi, leo hii tena tumtoe kafara, hicho kitu bwana mimi nimekupinga. Nikamwambia kaa jifikirie, aliyokupa huu utajiri, aliyokupa hii mipawa, aliyokupa kila kitu, ujulikane. Yaani kwa sababu yule mtumishi anajulikana sana Iringa. Yaani yule mtumishi na hadi sasa hivi ninavyozungumza Iringa, yani yule mtumishi anajulikana sana sana. Siwezi kumtaja jina lakini anajulikana sana kwa sababu tofauti na adhabu yangu ilivyokuwa mwisho siku alikuja akapokelewa tu na adhabu ikawa imetoka kwa staili. Lakini tuendelee mbele ya story, utaelewa kwa nini alikuwa akaja mwisho siku akawa amefilisika kwa staili yake, lakini sasa hivi ni mtu mkubwa pia. Kwa hiyo nikawa namwambia sasa, bwana unatakiwa ufanyaje, utoe kafara. Akawa ananipinga, tulipingana sana, akaambia basi kaa jifikirie, nakupa labda next time nimpa kama miezi miwili akaa kujifikiria juu ya swala hilo. Akawa sasa ndo ile miezi miwili basi ndo mkeo akawa anampenda tena zaidi. Yaani baada ya kumpa ile miezi miwili sasa ndo mapenzi akawa moto moto na yule mkewe. Basi nilichokifanya mimi nikaona isiwe kesi, kwa sababu nimeongea sasa kwa mdomo, mwisho wa siku sasa naonekana, kwa sababu mimi ni kiongozi wake pia, kwa sababu mimi ni agent nilompeleka wapi kule kuzimu, kwa hiyo mimi ni kiongozi wake. Kwa hiyo kama ananikiuka na tofauti na kwa sababu ile nilikwambiaga nilipewa adhabu ile, unakumbuka ile? Ile adhabu nilipewa kwa sababu nilipeleka mashtaka, nikaambiwa sasa mlete huyo mtu. Sasa sikumleta, nikatoa mimi adhabu. Lakini kwa mfano nikienda kutoa mashtaka, nikapewa amri, bwana mfanyaje, mpe adhabu. Basi kwangu mimi sio adhabu. Kwa hiyo mimi nikaenda, nilichokifanya nikaenda kwa kuzimu, nikamuelezea mfalme wa kuzimu, akaniambia sasa unatakiwa wewe sasa wa kuamua. Sasa nikapewa mimi fimbo ya kufanyaje, ya kuamua moja kwa moja, kwa sababu huwa sisi hatui kwa njia ya kawaida unavyofikiria wewe. Yaani kutoa kafara tuna fimbo tunapewa. Hiyo fimbo kwa maana yani hiyo fimbo ingekuoneshea, yani moja kwa moja, yani moja kwa moja unafanyaje? Unapotea katika ulimwengu wa kidunia na unafariki kabisa. Basi mimi nikapewa tu ile fimbo ya kufanya yale maamuzi, mimi nikamfuata. Kwanza kabla sijapewa fimbo, nikaa tena na kabla sijatoa ile adhabu ya kumua mkewe, nimfanyia kitu kimoja ambacho ni kwangu mimi niliona nilimkomoa, lakini hapana, kwa kipindi kile hapana, sikumkomoa. Yaani kwa sasa hivi naona sikumkomoa, kwa sababu nilikuwa namtoa katika ulimwengu ule. Katika kanisa lake kuna sanamu kubwa limechorwa bawa jeupe kubwa sana, kubwa yani katika wanaita madhabahu pale, yani kubwa sana limechorwa jeupe. Basi ile kwa waumini wa pale wanaamini yule ni malaika angel ndo mweupe, wanaamini malaika angel ni mweupe na mkubwa sana. Kwa moja kwa moja waumini wa pale wanajengea moja kwa moja yule ndo malaika ambao wanamuomba shida zao na anatatua shida zao. Kwa yule yule nikamtumia yule yule malaika, ile ile sanamu ambayo lina nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa kule, katika kanisa lake. Wenyewe wanaamini ni malaika angel, lakini sio malaika angel.
Nani?
Yule ni shetani, ni shetani mkubwa sana ambao yeye analinda lile kanisa, analinda lile kanisa. Yaani alishambuliwa na kitu chochote. Yaani ukienda kumuomba shida zako yule shetani, basi inafanyaje? Linakusikiliza. Ndio maana asilimia kubwa waumini wa pale, kwa nini wakawa na power? Kwa nini wakawa waumini wa pale wakawa kidogo, kama mtu umiliki gari basi unakuwa unamiliki gari, kama mtu una magonjwa basi ukienda kumuomba lile mimi naliita sanamu kwa sababu kwa sasa hivi sababu ni muite tu sanamu, lakini ndio kule kwa upande wao wanamwabudu kama nani? Kama malaika ambao wanamwamini ni malaika angel. Basi mimi nikaenda nikalishia nguvu, nikalimaliza nguvu lile nini, lile dude. Kwa moja kwa moja, kwa mfano nilivyolishia tu ile nguvu, kwa moja kwa moja nikaja nikamfuata, nikamwambia yule kitu ambacho nakitegemea wewe, cha kwanza nishakitoa nguvu. Je, upo tayari kumtoa mkeo? Basi alichonijibu akaniambia mimi sipo tayari, kama unaamua kufanya fanya, wewe fanya tu la kufanya, lakini mimi sipo tayari kufanyaje, kumtoa, kwa sababu mimi siwezi nikamua mkeo eti nikamfuata automatically eti nikamua, hapana.
Bila idhini ya yule, kwa sababu itakuwa sio kafara, itakuwa ni kafara, yani kafara ambayo ni ndogo sana. Kitu ambacho anakipenda yule na akaumia, basi kwangu mimi itakuwa ndo kafara kubwa sana na nzuri. Basi nikaenda nikamwishia nguvu yule amuita wenyewe anamuita malaika, nikamshusha nguvu. Akawa sasa watu wanaenda kuomba pale wafanikiwi, sasa ile power ambayo anajidai na power, nikalitoa ile power, na mafuta sasa nikaa sitaki tena aje kule kwenye kwa ajili ya mafuta, kwa ile joka la kutoa mafuta. Nikaambia kuanzia leo sitaki nikuone na ndakumaliza nguvu bila.
Kuhusu huyo malaika ambao alikuwepo hapo pale, ni wewe ambaye ulimweka pale, yani ni au ni yeye mwenyewe ndio ambaye alimweka pale?
Kiufupi kila kitu, yani kila kitu mimi ni agent. Yani mimi kila kitu naenda kuchukua kuzimu nampa yeye. Yani yeye hana mamlaka kama mimi. Mimi nina mamlaka makubwa sana kushinda yeye. Kwa hiyo mimi kila kitu ndio yeye. Ndio maana nikakwambiaje kuna yani toka akianza angali akiwa hana kitu mpaka sasa hivi ana vitu, ana magari, anamiliki magari makubwa, nyumba nzuri, yani chochote anachotaka yeye anakipata, kwa sababu mimi ndo source, yani mimi ndo chanzo cha kufanyaje kumiliki ile majumba na magari. Kwa hiyo mimi kila kitu hadi muda mwingine ilifika hatua sasa mimi nikaa hadi kwa kanisa lake mimi nikawa kidogo na cheo, yani nikaa nimepewa kama cheo fulani. Yani sasa kwa ulimwengu wa kidunia unaona kacheo kadogo, kwa sababu ilikuwa tu nimepewa tu cheo cha kuimba tu kwaya. Yani lakini mimi ni mtu mkubwa sana tofauti hata yeye. Yani imradi tu kidunia niwe naendelea kuona nguvu zake.
Au ukawa unasali pia na kanisani kwake?
Nilikuwa nalitembelea kanisa lake na anatambulishwa kwamba mwimbaji kwaya mzuri hivi na hivi, lakini mimi sikutaka nionekane labda mwimbaji mkwaya mkubwa, nilikuwa nataka tu niwazilishie tu watu, niende nasali tu kanisa lake, lakini nasali kiunafiki. Kiunafiki kwa maana nasali ili nimwangalie kazi yake anayotenda na hela anazoingiza na kiasi gani hivi na hivi, ni kama kumchunguza tu fulani, kwa sababu mimi ni kama kijana wangu pia. Basi nikaa nimetoa kila kitu. Basi mwisho wa siku yule jamaa akawa sasa amenichukia mimi baada ya kufanya hivyo, na waumini wakaanza kupungua kidogo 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 kidogo, kwa sababu waumini wanaamini. Yani ukiona waumini wanapungua kwa maana ya hakuna tena miracle, hakuna miujiza. Sasa kama utoi mapepo, uleti mafuta kwa ajili ya kupaka, kwa sababu sasa waumini anazuga sasa, anachuambia bwana njoeni labda na chumvi, tubariki hivi na hivi, lakini chumvi hazina tena maajabu, yani hazina tena nguvu. Mwisho wa siku akanifuata akaniambia, bwana mimi bwana nimevumilia, nimeshindwa kwa sababu moja kwa moja naona sasa nazidi kufilisika na wewe ndo kila kitu. Na mimi naona mimi siwezi kufanya kitu chochote bila kupitia kwa yule babu. Yani siwezi kufanya kitu chochote bila kupitia kwa yule babu. Na yeye, yani mtu ambaye agent ambaye mtu amekuleta ni mtu ambaye anasikilizwa kwa wakati mkubwa sana kuliko hata wewe uliokuja. Kwa hiyo mimi siwezi na mimi kufanya kitu chochote bila kupitia yule babu, na yule babu hawezi kufanya kitu chochote kuliko mtu aliyompeteleza. Yani ni mtu ambaye anaheshimika, ambaye mtu ambaye amefanyaje, amekuleta kule. Kwa hiyo nikapewa yani kama kacheo, na yule hawezi kumleta mtu kwa sababu sio agent, kwa sababu agent ni cheo ambacho unafanyaje, unapewa. Kwa hiyo yeye mwenyewe hawezi kusema labda nimepata mtu nimlete, hapana, labda apitie tena kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni mkubwa kuzidi hata yeye. Basi mwisho wa siku yule mchungaji nikaa nimemshusha kwa staili hiyo. Mwisho wa siku akasema, bwana, kwa sababu kila siku nazidi kwenda na kanisa nazidi kushuka na waumini wanazidi kupotea pia. Kwa hiyo mimi sina jinsi. Tafanya nifanyaje? Nimtoe mke wangu. Kiukweli alivyoongea kauli ile, analia na anaumia pia. Nikasema hamna jinsi, kwa sababu kama unataka utajiri, kwa sababu mimi hata mimi unavyoniona mimi kuna ndugu nishatoa kafara pia, na mimi nimeumia sana ndugu zangu, nishatoa sana kafara, jirani, watu ambao hawana hatia pia nishatoa kafara. Kwa hiyo hiyo kwa kweli sikuumize sana, sikuumize sana. Nikaa tu namtia moyo na namfariji, kwa sababu na mimi namtaka yule nini, yule mkewe. Na sheria kabla hujatoa mtu kafara lazima ufanyaje, uingilie kinyume cha maumbile. Yaani kabla hujamtoa kafara lazima umuingilie kinyume cha maumbile. Awe mwanamke awe mwanaume, lazima umuingilie kinyume na maumbile. Basi nikafanya hivyo, naye mwenyewe akiwa anashuhudia mkewe anafanyaje, anapotea. Basi kana nimemuoa yule mkewe. Mkewe japokuwa yeye ndo alikuwa sijui mama anaitwa sijui wachungaji hivi na hivi, akiwa hana imani za kimungu naye pia. Kwa hiyo ikawa rahisi sana.
Kwa sababu kuna wajifanya mama mchungaji eti mumewe mchungaji basi eti naye basi kwa sababu mumewe mchungaji basi ataitwa yeye mama mchungaji basi atakuwa na nguvu za kiroho. Hapana. Yaani wengine tu waga kwa sababu ni mumewe basi atakuwa tu anaitwa mama mchungaji, lakini nguvu za kiroho atakuwa afanyaje? Ana moja kwa moja. Basi nimemtoa yule mama. Kiukweli aliumia sana yule mtumishi, aliumia sana sana sana. Yaani hata mimi ifika hatua sasa ikabidi sasa nimuone huruma kwa sababu nipo kazini na nimetumwa kwa ajili ya kazi hiyo. Sina jinsi, ikabidi na mimi nifanyaje? Nimtoe. Nikawa nimemtoa kwa staili hiyo sasa. Sasa hapo niseme ndo chanzo cha uadui na yule mtumishi na chanzo cha vita kikubwa sana.